Wananchi mbalimbali kutoka kwenye kata ya Msangamkuu, wilaya na mkoa wa Mtwara, mashirika yasiyo ya kiserikali pamoja na viongozi mbalimbali wa serikali ya mkoa wa Mtwara leo Julai 15, 2023 wameshiriki maadhimisho ya siku ya mwanamke wa kijijini yaliyofanyika katika viunga vya shule ya msingi Mnomo katika kijiji na kata ya Msangamkuu hapa mkoani Mtwara. Akiongea katika hafla hiyo, Bi Manjiva Geoffrey Mzunda ambaye ni katibu tawala msaidizi mkoa, ambaye pia amemwakilisha mkuu wa mkoa wa Mtwara Kanali Ahmed Abbas Ahmed, amewataka wanawake kuongeza uchumi wa mkoa wa Mtwara kupitia kilimo, na huku ikizingatiwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amegawa pembejeo za kilimo bure. Jina langu naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama ya kengele ili uendelee kupata habari zetu. Tafadhali baki nami.
52% ya wanawake ni wakulima. 52% ya wanawake ni wakulima. Sasa hebu tutumie huu wingi wetu kama nilivyosema ili kuwa katika kuongeza uchumi wa mkoa wetu. Na hapa katika kilimo, Mheshimiwa Rais ametuletea pembejeo bure mwaka huu. Pembejeo bure ambazo wewe haujalipia hata shilingi, ili muweze kuzalisha mazao yenu hasa korosho kwa wingi. Mkoa wa Mtwara mpaka hivi ninavyoongea tumepata zaidi ya tani 1,165,000 za viuatilifu vya maji, lakini zaidi ya 21,000 ya viuatilifu vya salfa ya unga. Sasa mwanamke upewe nini? Nichukue fursa hii tena kuambia kwamba jamani, tushirikiane kwa pamoja kuifungua Mtwara. Tushirikiane kwa pamoja kuifungua Mtwara. Mimi kama mgeni rasmi ambaye pia ni katibu tawala usaidizi sehemu ya uchumi na uzalishaji ambayo inausimamia kilimo, uvuvi, mifugo, ushirika. Kwa kweli sisi katika kilimo tuna fursa nyingi. Sasa hivi wote mmeona zao la mbaazi ambavyo limepaa. Mpaka sasa tumeshafika tani zaidi ya 10,000 na minada inaendelea. Kwa mara ya kwanza tumeingiza zao la mbaazi kwenye ghala. Kwa hiyo tulime.
Faida Online TV tumpata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya viongozi na wawakilishi wa mashirika yasiyo ya kiserikali ndani ya mkoa wa Mtwara, ambapo alijikita zaidi katika kuwaomba watoa maamuzi kuwasaidia wanawake pale wanapodai haki zao pamoja na kutafuta mwarobaini wa rushwa ya ngono ambayo imekuwa changamoto kubwa kwa wanawake wengi wa Kitanzania.
Sisi kama shirika lisilo la kiserikali tumeshiriki kwenye maonyesho haya au maadhimisho haya, na msisitizo wetu mkubwa umekuwa katika mambo mawili. Jambo la kwanza tumezungumza, kwanza tumeelimisha wanawake kuhusiana na haki yao ya msingi ya kutafuta haki mahali popote pale kwenye mamlaka za haki. Jambo la pili tumeeleza kuhusiana, tumezieleza mamlaka zinazotoa haki kumzingatia mwanamke wa kijijini, kumhudumia mapema. Kwa mfano mwanamke anavyotoka kwenda kwenye madawati ya jinsia, anavyokwenda hospitali, wakati ambapo anaenda katika hatua za kutafuta haki au kwenye hatua za kutafuta haki kwa maana ya kushtaki, basi azingatiwe zaidi. Lakini tumezungumza kuhusiana na maafisa maendeleo na maafisa wengine, maafisa ugani wengine wa serikali wanaohusika na kutoa huduma mbalimbali za maendeleo kwa wananchi, kwamba kuendelea kuwahudumia wananchi hawa kwa msisitizo zaidi, hasa wanawake wanaotoka vijijini. Tunaelewa kwamba wanawake wa vijijini, wanawake wanaoshiriki katika uzalishaji mkubwa sana wa mali, wanazalisha chakula. Kwa hiyo ni vema wakaendelea kuwahudumia kwa msisitizo mkubwa, lakini pia kuendelea kuwafikia huku vijijini moja kwa moja.
Sisi kama shirika la Door of Hope Tanzania tunafanya kazi katika harakati za kuzuia rushwa ya ngono makazini, vyuoni pamoja na mashuleni. Lakini hizo sehemu zote tunamlenga mwanamke kwa sababu ndio mwanga na ni mwathirika zaidi. Kwa hiyo kwenye maeneo ya shule na maeneo ya kazi, mwanamke huyu endapo ataona viashiria vyovyote vinavyomruhusu yeye kutoa rushwa ya ngono kwa baadaye au akapewa mazingira ambayo yanamfanya moja kwa moja atoe rushwa ya ngono, basi sisi kama taasisi tuna jukumu hilo la kuzungumza na huyo mwanamke na kumuelekezea kwenye vyombo ambavyo vinaweza kumtatulia tatizo lake kama vile PCCB, TAKUKURU, kwa sababu hii ni rushwa kama rushwa zingine na ni kesi ya jinai na ni kesi ya uhujumu uchumi, na pia tunaweza kumpelekea akaenda mbele zaidi polisi pamoja na mahakamani, hata kama ushahidi utazimwa, lakini akishafika kwetu sisi ushahidi hatuwezi kuuzima. Tulipata hiyo kesi na tulishirikiana na TAKUKURU na hiyo kesi ilifika mwisho. Mwisho wa siku yule mwajiri alikamatwa na alifikishwa kwenye vyombo vya sheria.
Kwanza sisi kama wadau kutoka mashirika yasiyo ya kiserikali Tuna mchango mkubwa kwenye kupambana na hayo masuala ya ukatili. Kwa hiyo sisi eneo letu kubwa tunatoa elimu. Lakini pamoja na kutoa elimu bado tunaendelea kuiasa jamii itoe ushirikiano. Tumeona changamoto kwamba hakuna ushirikiano, kesi zinamalizwa. Kwa hiyo tutoe ushirikiano, na tukitoa ushirikiano, kwa mfano wanaokumbana na matatizo wakiibua zile kesi, basi matukio yanaweza yakapungua. Lakini ukipata tatizo ukakaa tu nyumbani, matatizo haya yataendelea kwa sababu itaonekana kama ni jambo la kawaida. Kwa hiyo wajitokeze, wapaze sauti kupambana na ukatili. Lakini serikali iendelee kuweka nguvu kwenye hili eneo. Kuna watu wa mahakama, basi kama kuna kesi zinapelekwa, basi wahakikishe kesi zinapelekwa kwa wakati, na wale wahusika basi wanachukuliwa hatua, ili wengine waone kwamba kuna hatua zimechukuliwa ili kuweza kupunguza hili tatizo.
Sisi kama kungwi tunatoa wasiwasi wa kina mama, inapotokea jambo wanaweza wakatufika sisi kama makungwi, watueleze na sisi tutajua wapi kwa kupeleka taarifa zetu.
Changamoto tunazokutana nazo sasa kwa mfano kama watoto wa shule, mashuleni mara nyingi waga watoto waga wana shule mara nyingi waga wamalizi kwa wakati. Wanapata mimba za utotoni, unyanyasaji wa kijinsia wa watoto, jinsia ya wanawake. Sisi kama sisi makungwi tutajitahidi ili jambo tutapambana nalo ili tupambane nalo ili watoto waweze kusoma, waweze kumaliza masomo kwa wakati.
Kauli mbiu ya maadhimisho hayo mwaka 2023 inasema wezesha wanawake wanaoishi kijijini kwa uhakika wa chakula, lishe na uendelevu wa familia. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama kengele ili uendelee kupata habari zetu. Asante na kwaheri.